Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akiweza kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara. Safari anakuambia pia kombe la tano analitaka, ambalo safari hii yuko nafasi ya pili akiweza kuzidiwa alama 10 na mpinzani wake. Hapa nazungumzia Young African mwenye jumla ya alama 56 akiwa pale juu ya kilele cha ligi kuu ya Tanzania bara. Yanga pia na yeye anakuambia kwamba anataka kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja. Unakumbuka Yanga mpaka sasa hivi hajafungwa mchezo hata mmoja. Kwa hiyo kila mmoja anataka kuandika historia yake ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unafahamu kuhusiana na moja kati ya wachezaji maarufu na wenye uwezo, lakini pia wamegubikwa na mambo mengi nje na ndani ya uwanja. Hapa nazungumzia mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye aliweza kutoka Yanga kukawa na mvutano mkubwa kweli kweli. Hapa nazungumzia Mghana huyu kutoka kule Ghana, nazungumzia Bernard Morrison. Nafahamu ubora wake, moja kati ya viungo washambuliaji hatari kweli kweli ambao wanapatikana ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Morrison, unapozungumzia wachezaji maarufu na wenye uwezo mkubwa, huwezi acha kumtaja kwa sababu ya uzoefu na kile ambacho amekuwa akiweza kukifanya ndani ya uwanja. Morrison ana matukio mengi ya nje ya uwanja ambayo wakati mwingine anaweza kufanya usimseme kama ni mchezaji bora, lakini anapokuja ndani ya uwanja anakupatia kile ambacho wewe mwenyewe ukuweza kutazama ama ukuweza kufikiria kama Morrison ataweza kukufanyia kitendo kama hicho. Sasa miongoni mwa matukio ambayo yanawachanganya viongozi wa Simba ni mwendelezo wa nidhamu yake mbovu, kitendo ambacho wanafikiria ama wanajiuliza wanawezaji kumpatia mkataba mwingine tena mchezaji wa aina hii. Kumbuka Morrison ametoka kwenye kesi yake kushutumiwa kwamba aliweza kumpiga shabiki wa Yanga kwenye dabi ya Kariakoo, kitu ambacho kiliweza kumfanya mpaka akaenda polisi, na wanasimba wengi wana imani, wanaamini kwamba Morrison huenda anachafua brand yao. Kwa hiyo Simba ndio maana wanapata kigugumizi kuweza kumuongeza mkataba raia huyu wa Ghana ambaye anakipiga kwenye kikosi chao. Sasa Morrison unaambiwa akaona sio shida, isiwe tatizo, kwa sababu wao wamemchukua akitokea mahala. Unaambiwa sasa Morrison yeye kupitia jamaa zake wa karibu, unaambiwa Morrison anafikiria kuweza kujiunga na kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young African mwezi pale unazungumzia baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa. Unaambiwa Morrison anarejea tena kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Yanga, na kilichoweza kumvutia unaambiwa ni kushiriki kwa Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Pia mikakati ambayo Yanga wameweza kujiwekea, ukiweza kuona safari wanakuambia kwamba hawana jambo la kupoteza. Ni kweli ubora wa Yanga ndio unaambiwa kwamba ni kitu kikubwa ambacho kimeweza kumvutia Morrison kurudi tena Yanga, huku akiweza kuona kama vile wekundu wa Msimbazi wanapata kigugumizi kwenye kumuongeza mkataba, akaamua atumie fursa hiyo. Kumbuka Morrison anazungumza Na viongozi wa Yanga, sio tu baada ya kuweza kuondoka Simba, kuondoka Yanga akaenda Simba, alikuwa azungumzi nao, anazungumza nao na unaambiwa kwamba wanafikiria kuweza kumpatia mkataba wa miaka 2 kukipiga ndani ya Jangwani. Unadhani yatakuwa ni maamuzi sahihi kwa Morrison kujiunga na Yanga ama unaonaje? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.